Hili eneo letu kumekuwa na mchafuko nyingi, hasa kwa mwezi 2 ambao zimepita. Kumekuwa na vita kati ya hizi koo zetu mbili, na pia na kwa mpaka kati ya Wakuria wa hili eneo na wa Kipsigis wa Transmara, ambayo ziko kwa mipaka ni shule ambazo ni 7 ambao zimekuwa affected, hasa ni huku kati ya hii uhasama na wizi wa ng'ombe. Nimetarget shule 7 ambayo nawapelekea chakula ambayo najua itatosha ya kuwapeleka wakati huo wanapofanya mitihani zao ya kidato cha 4. Naweza kutembea na security team kuhakikishia wanafunzi wetu kwamba kutakuwa na security ya kutosha na chakula ya kutosha, hasa wakati ambao wanafanya mitihani. Kama sisi county government tutaweza kufanya kile kiko chini yetu ili kukuwe na security ya kutosha, watoto wetu pia waweze kufanya mitihani wakiendelea kushindana na watoto wengine katika hii nchi yetu ya Kenya.
Sisi ni watu tumependa kufanya kazi yetu kwa mikono yetu, kwa jasho yetu, tupate chakula, tupate pesa, tusomeshe watoto wetu. Lakini tumekuwa watu ombaomba kwa sababu tumetolewa haki yetu. Tumetolewa mashamba yetu ambayo tunalima, watu wetu wamekufa na bado tunaambiwa tunyamaze. Tunyamaze kwani wametuua wote tumeisha. Hii serikali badala wakuja wa solve shida yetu, wanakuja kulima shamba tena.
Kwa lazima.
Na kwa lazima. Sasa hiyo ni kazi gani hiyo? Sio wakati tuko na shida eti mtu ndiye anachukua pesa anatuletea.
Watu wana mazingira magumu saa hizi, wakaaji huko wanategemea kilimo na hakuna kipato chochote wanategemea. Saa hizi serikali kuu ndio imekuja imechukua mashamba, saa hizi wameng'oa kahawa na chakula cha wananchi ya watu wa Ntimaru, ndio wakuja wanunue mchele ama walete maji. Wameshindwa kusuluhisha. Gavana wa hii jimbo la Migori County tangia hii viti ianze, tangia ingie uongozini, acha ikanyaga Gwitembe kusikia kilio cha wananchi wake.
Yeye atoke kama gavana wetu, awakilishe mambo yetu kwa president. Sisi tumewakilisha kwa bunge mpaka kwa National Assembly, tumesema tuko na shida. Yeye pia anafaa atoke kama governor, tumuone anaongea na Ruto shida yetu ya hapa Gwitembe.